Hizo hela ziwepo. Alafu milioni 100 sio hela nyingi. Mfano mimi kodi yangu for a year like nimelipa more than milioni 100. So nilikuwa nalipa dola 2,500, 2,500. You understand? So ukizihesabu hapo sijakula, sijalipa kifurushi, sijui Netflix, shopping, nywele, whatever. Kama hizi nywele umama ameniuzia, anaitwa Mama Tina. You understand? Hizi ibidi ninunue hizi nywele. Kwa unakuta kila kunapokuwa na event kubwa unabadilika muonekano and you have to pay. Kwa hiyo ukiweka the whole amount mezani for a year, mimi natumia zaidi ya milioni 100.
Okay. So ni
Mimi ningependa kuolewa tena. Nishaanza hata process ya kuangalia magauni. Yeah, unajua nikiolewa tena na ule balozi yule.
Na una ubalozi ule.
So iko hivyo kwamba ita include that. For like 2 months right now, inaenda siku kama ya 50 na 60. Mi sitaki tu ndoa na yeye. Na nilimwambia I need divorce kwa sababu ya tabia zake.
Okay.
Hata ajitetee vipi, anajua kwamba I'm saying the truth.
Na tabia ni nini? Tabia ni kupenda kuwa mitandaoni, tabia ni kukucheat, tabia ni kukudharau. Ipi inakudisappoint sana?
Vitu vitatu. Cha kwanza kinachonikera kabisa, kilichonitoa kwenye reli, tabia yake ya kuoaoa alafu anakanusha. Unajua hiyo imenitoa kwenye reli, kwa sababu hata watu wanaoaoa sio anakuwa anaishi nao sometimes. Anaweza akamweka mwanamke Magomeni pale, akamweka mwingine sijui Goba, lakini when it comes to you anakanusha on public, anakanusha. Sasa hiyo ndo ilikuwa inanikera, kwa sababu sisi tulikuwa na agreement kwamba mimi sikuwa Muislamu, nilikuwa Mkristo, kwamba wewe ukitaka kuoa ongeza huyo mtu, sikukatazi, lakini mimi na wewe to divorce, because mimi nimetoka kwenye dini ambayo haiamini mtu wa pili, hairuhusu, na mimi siamini kama kuna mapenzi eti ya mtu wa pili. Kuna mtu unayempenda wewe kwenye moyo, huwezi uka divide the love. I don't believe you are divided love, kwamba eti nikupende wewe the same as eti dini nasema no. So nilimpa conditions na tulikubaliana hizo conditions na tukala kiapo, tukala yamini kwamba tutaachana mpaka kifo kitakapotutenganisha, sitaongeza mtu. So the minute umeamua kuongeza kutokana na dini yako na misingi uliolelewa, give me my divorce. Why is it so hard for him to give me my divorce? He has to give me my divorce. Kwa hiyo legally and kidini we are still married, kwa sababu sijapata divorce kwa kutamka wala kuandikwa. Kwa hiyo hapo lazima, lakini pete yake ya ndoa sivai, hata pete ya uchumba sivai, nimevua na ninaishi mwenyewe. Na sheria ya dini ya Kiislamu miezi 3 apart, miezi 3 apart tumemalizana. Kwa hiyo itanipa urahisi wa kwenda BAKWATA, BAKWATA wanipe barua ya kwenda mahakamani, mahakamani sasa ni itanirahisishia pia kupata ile divorce ambayo tena tutarudi kwenye kuna vitu mimi ninavitaka anavyo vyangu, anajua mwenyewe what I'm talking about. You know, include money, mali, hela, kwa I need them back.
Mali. Okay.
Nimekuwa naye for 3 years. 3 years ya huzuni, ya furaha, ya majuto, ya kelele, wanasema for better for worse. Nilikuwa there. So kisheria I have my legal rights. Now this is not even a joke. I want them back.
Kwani tangu mara ya kwanza ulipokuwa unaomba talaka, mara ya kwanza kabisa ile, shida ilikuwa ni yeye kuoa au kulikuwa na shida nyingine?
Usaliti. Usaliti, msaliti sana yule. Yule hana choice, yule zoazoa.
Okay.
Yule muuni sana, na watu wanaomjua kabisa wanajua I'm saying the truth. Alafu muongo mno, yani ni muongo sana sana sana. Alafu hana busara kwenye maongezi. Na nafikiri mwanzo mimi sikuwaga na mwataka au saying mambo yake mabaya. But anavyosangia na alivyokuwa anaandika Instagram, anavotongoza watu Instagram, mimi I have a lot of evidence. Ukienda kwenye page yake ukicomment na ku-DM, nipe namba ya kutongoza, anakuambia nitakuoa, wanawake wa nje huko anawadanganya nitakuoa. So it was too much for me kwa sababu ananichanganya takataka zake hizo. So I said no, no, I am a diva. Yani oa mwanamke mweupe mwembamba mrefu, mweusi mwembamba mrefu, oa dada wa kazi za ndani, oa sijui mama gani, But there is a diva here, you understand? So sitaki being mixed na wale watu. No matter, yani hata mtu aweje, yani hata amoe Princess Diana angekuwa alive. Yani kwa tabia zake mimi binafsi I don't wanna deal with that shit, man. It's too much. Muongo sana, msaliti sana sana. Alafu kutengeneza matukio ili mtu azungumziwe pia ilikuwa inanikera kwa sababu hakuwa anafanya peke yake. Mimi nishaongea sana hivi vitu kama tunarudia. Walikuwa wanatengeneza matukio, wanafanya nini, vitu viongelewe, mtu aongelewe. Lakini mimi kwa sifaidiki with that.
Ukihesabu tangu muoane, kuachana, kurudiana, kuachana, kurudiana ni mara ngapi zimefanyika?
Sijui mara 5.
Kwa nini ulikuwa unarudi?
Kwa sababu ni ndoa. Yaani wewe umeolewa?
No?
Wazazi wako wameoana?
Sina wazazi.
Ah, pole.
Thank you.
Ungekuwa yani ndoa ina mambo mengi kwa sababu mnaweza mkagombana mkaachana. Labda ukasema niko mwenyewe, niko single, nimeachana let's say, au nina mtu pembeni na niko naye, lakini kuna familia itaingilia. Huyu atakupigia simu, katumwa apige simu aongee na wewe, huyu atakupigia hivi. Kwa the moment ambao nilisema sitaki, ni mimi ndo nilisema sitaki.
Okay.
I said no, I don't want this, and I seriously want for my divorce. Na from that moment to this minute there is no divorce going on. Yeye kakaa kimya na mimi nikasema nitamkalia kimya hivyo hivyo miezi 3, kwa sababu amenifundisha watu, ameniambia kisheria ya dini ni miezi 3. Miezi 3 uko naye mbali ndio imeachana automatic, kwa sababu najihudumia mwenyewe, participate as a husband.
Mmeachana automatic. Na huu ni mwezi wa ngapi?
Toka hesabu toka msiba wa Gardner mbele, siku kama wiki ile ya msiba wa Gardner nilivyorudi, hesabu kuanzia pale mpaka leo. Kwa hiyo ni kama siku 40 na inaenda 50. Yes. Kwa hiyo mimi nikasema nitahama ninapokaa nikae naye mbali kwa miezi 3, from there automatic.
Ili iwe automatic.
Na aliambia nitatuma mtu sijui alete hizo vitu, kaambia leta na subiri. Ajeje hadi leo huu karibia siku sijui ya ngapi, ya 15.
Okay.
Kwa ananikwepa, yani anakuwa ananisumbua mno with that.
Okay. Nikirecall interviews zako na posti zako nagundua kwamba unapatana sana na mzee wake na unampenda sana mzee wake.
Nampenda.
Yeye anazungumziaje ndoa yenu?
Mimi sijaongea naye toka nilivyoamua ku cut off, nili cut off wote. Yaani nili cut off wote wote, lakini it doesn't change the love that I have for that man. It doesn't really change the love that I have for that man. Ame babake, nampenda sana sana yule mzee, namtakia maisha marefu na nilikuwa nampenda na nitaendelea kumpenda kwenye moyo wangu, lakini ukaribu na watu wake sitaki.
Okay. Huyu Mr. Ru, anaitwa Lu.
Mr. Lou. Anaitwa Louis lakini tunamkata. Tunaita Luciano Louis, tunamuita Lou. Yeah. Ni Lou, but tunaiandika tu Lou kwa sababu tunamtania yule Lou.
Yupo. Yeye mpango wake ni kukuoa au mko tu kwenye mahusiano kama Oprah anavyofanya?
Mpango yake ni kunioa na sio yeye tu peke yake, watu wengi wanataka kunioa.
Huyo si umekubaliana naye mpaka unampost na nini? It means umekubali kwamba kama yuko tayari kukuoa.
Lou is not only someone ambaye ananipenda na kunijali, but he is also a friend. Ni mtu apatane sana, apatane for a very long time, way before Diva amekuwa maarufu. Yeah, so you know the bond, eh? Na mara nyingi yuko nchini kwao, hakai hapa Tanzania.
Okay.
Kwa akija once in a while ndo hivyo, we gonna go out, eat nini. Yeah, life goes on.
So ni kama miaka mingapi ya mahusiano sasa, sio ya urafiki?
Mahusiano 5 years and it was 5 years, yeah.
Hivyo si umeolewa 5 years and it was.
It was 5 years. Umeniambia mahusiano yetu yalikuwa ni 5 years. For now nimemwambia Abdul akinipa divorce we good to go, lakini anatokea mwingine tena anataka kunioa mwingine Mtanzania, mwingine anataka kunioa mwingine. Kwa hiyo yeye pia ni mtu anakaa nchini kwao
Nchini kwao ni wapi?
Ujerumani.
Ujerumani. That's nice. Unajua Diva, moja kati ya watu ambao wanaweza kudhaniwa anaweza kuondoka nchini siku yoyote ni wewe. Kwa nini mpaka leo uko hapa? Haupendi nje? Yaani kwa nini mpaka leo umestay tu Bongo? Sio kwa ubaya, ni swali tu ambalo pengine kuna mtu mwingine anajiuliza.
My plan ni kuondoka nchini Tanzania na kwenda kuishi Marekani. The plan is there, still there. Yes.
Na kwa nini nimekaa Tanzania muda mrefu? Hata wakati nasoma, kumbuka baba yangu alinilipia shule nje, lakini at the minute anahangaika na mambo nikapata kazi. Kwa hiyo unakuta napata kazi yenye hela. Kwa hiyo mimi huwa nafikiria nikienda huko nitapata ninachokipata hapa. Kwa hiyo nikiona sikipati, I keep working here, you know?
Okay.
Yeah, nyumbani ni nyumbani wanasema.
Okay.